Habari na hii ni Dar24 Magazeti. Upo nami Nuru Mbilinyi ambaye nitakusomea habari zilizopewa uzito katika magazeti ya leo. Ni Desemba1, 2016. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe, habari iliyopewa uzito inasema kasi wanaotemwa vyuo vikuu yapaa, maprofesa vyuo vikuu Dodoma wataja sababu. Hiyo ni habari inayoendelea katika ukurasa wa pili. Na katika ukurasa wa 4, Sangoma alivyouawa akitaka kumbaka Mgumba. Na pia katika ukurasa wa 5, Magufuli ataja siri ya wanajeshi. Hizo ndizo habari katika gazeti la Nipashe leo. Lakini pia katika gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa uzito inasema msajili amaliza mzizi wa fitna. Ni Mafuru wa hazina ambaye ameweka hadharani sababu za kuweka fedha kwenye akaunti maalum, asema si dhambi. Pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Matajiri wawili wamerolani kotini kwa tuhuma za ulawiti. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Vigogo waibuka kueleza sakata la Dangote, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. Operation 6 zaibeba Chadema, hiyo ni habari katika ukurasa wa 5. Na katika habari ukurasa wa 3, wanafunzi zaidi ya nusu wachaguliwa kwenda kidato cha kwanza. Lakini pia katika gazeti la Habari Leo, habari iliyobeba uzito inasema ukweli hali mbaya za benki waanikwa, msajili hazina Alonga atetea BOT kutunza fedha za serikali. Hiyo ni habari katika ukurasa wa 2. Askari wafichua ufisadi sare magereza ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. NHCC yalipwa madeni bilioni 6 yaelekeza Dodoma, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 27. Mganga wa kienyeji ameuawa kwa kupigwa na wananchi, akielezwa alijaribu kutaka kumbaka mteja wake. Pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Mawakala watatu wa fedha katika mikoa ya Tabora na Mara wameuawa baada ya kuvamiwa na majambazi. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 8. Katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, habari iliyopewa uzito inasema mazishi ya askari JKT hadi saa 7 usiku. Ni mtu mkewe waliofariki kwenye ajali ya kugongwa na treni wakienda Ifakara, Morogoro. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Makonda apigwa, kauli, vitendo na mwenendo wa uongozi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na kunyanyasa na kudhalilisha watendaji na wananchi wake umepingwa vikali na makundi mbalimbali ya kijamii. Makundi hayo ikiwemo taasisi za haki za binadamu zimemstukia Makonda kuwa hana nidhamu kwa watendaji wake na amelewa madaraka. Hivi karibuni Makonda amekuwa katika ziara ya kuzungukia mkoa wa Dar es Salaam na kufanya mikutano ya hadhara na kisha kuwafokea kama watoto watendaji wanaoshindwa kujibu kero za wananchi. Katika ziara hiyo kwa Makonda alimshambulia kwa maneno. Hiyo ni habari katika ukurasa wa 5. Ukumbi wa Karimjee waisoma namba. Kelele za muziki kero Ikulu, wagonjwa hospitali ya Ocean Road. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 6. Vijana CUF wacharuka Zanzibar, pia ni habari katika ukurasa wa 2. Madaktari walilia ajira 1700, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Katika gazeti la Uhuru ukweli daima, habari iliyopewa uzito inasema Mbowe taabani kifedha, mali zake hatarini kufilisiwa, sasa atoweka ghafla mjini. Kwa miezi 4 wafanyakazi hawajalipwa mishahara. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. TPDC yafafanua kuhusu Dangote, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Sakata la kuchepusha fedha vigogo tumbo joto ni habari pia inayoendelea katika ukurasa wa 4. Mganga wa jadi auawa kwa kutaka kumwingilia mgonjwa, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Na katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari iliyopewa uzito inasema sakata la Dangote kaa la moto ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4.
Wafuasi wa CUF waandamana Zanzibar ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Majina wadaiwa sugu NHC yatua kwa Magufuli, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Na katika gazeti la Majira habari iliyopewa uzito inasema viongozi hawana maadili. Hayo ni maneno ya Jaji Warioba, asema misingi ya utu, uzalendo, uwajibikaji haipo, adai mzigo huo asibebeshwe rais peke yake. Ni habari katika ukurasa wa 4. Majambazi wa pola mamilioni Mwanza, Tabora waua wawili, pia ni habari katika ukurasa wa 4. Mpina awalipua wanasiasa na wanaokosoa mawaziri wa JPM, atangaza mageuzi Kisesa. Ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa 3, RPC Singida afariki dunia, aagwa jana Muhimbili. Mganga auawa katika jaribio la kubaka mteja. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Katika gazeti la Jambo Leo sauti ya watu, habari iliyopewa uzito inasema afya yalipa shilingi 300,000 NHC ni kati ya deni la pango la shilingi bilioni 1.4. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 5. Na katika ukurasa wa 4, mtoto aongezeka kilo 2 kila mwezi. Hatima ya mwili wa mtoto wa mochwari utata mtupu. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Dokta atimuliwa kwa kujisaidia kwenye beseni, pia ni habari inayoendelea katika ukurasa wa 3. Na hizo ndizo habari kuu katika gazeti la Jambo Leo. Mpenzi mtazamaji wa Dar24, huu ndio mwisho wa kipindi cha Dar24 Magazeti. Ulikuwa nami Nuru Mbilinyi. Basi nakusihi kwa habari zaidi ungana nasi kupitia dar24.com, lakini pia unapata habari zetu kwa urahisi zaidi kupitia Android app ya Dar24 News, lakini tunapatikana Facebook page kwa Dar24, to follow Instagram, Twitter kwa Dar24, na hii ni Dar24, taarifa bila mipaka.
Muda ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya kila mwanadamu. Najua foleni za ufanyaji malipo ya ada za shule zinakuchosha. Mfumo wa kisasa wa Ada Lipa unailetea idara ya elimu uwezo wa kupokea malipo moja kwa moja kutoka kwenye simu ya mkononi. Lipa ada popote ulipo. Foleni sasa basi. Tupigie simu kupitia 0754 869 302 kuunganisha shule yako sasa.